Mtazamaji, karibu. Hizi hapa ni taarifa za Kirk Machweo. Andamana nami hadi mwisho wa taarifa hizi. Jina langu ni Aidah Munzatsi. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameachiliwa baada ya kushinda katika makao ya DCI mchana kutwa. Matiang'i aliyehojiwa na maafisa wa idara ya jinai ya Taivo alikosa kuandikisha taarifa yoyote, nakala ya taarifa zilizofikia runinga ya Kirk zikionyesha kwamba waziri huyo wa zamani aliamua kusalia kimya kulingana na mchunguzi aliyemhoji. Anavyoarifu Vincent Kerosi, kulishuhudiwa kizaazaa nje ya malango ya idara hiyo baada ya maafisa kujaribu kumzuia kinara wa Azimio Raila Odinga aliyejaribu kuingia katika makao hayo. Taarifa hiyo itakuwa ikikujia muda usiokuwa mrefu. Na sasa katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amesema kuwa wito wa maandamano kote nchini wa muungano wa Azimio la Umoja utaendelea bila kusitishwa kama ilivyoainishwa na kinara Raila Odinga. Kioni ambaye amezungumza amesema kuwa endapo serikali haitafikia matakwa yaliyotolewa na upinzani kabla ya Jumatano, basi itawalazimu kuchukua hatua. Jubilee ikikashifu hatua ya chama cha UDA kutaka kuvunjiliwa mbali kwa vyama vya kisiasa.
Interest in Mount Kenya. Malala is to replace that block of votes that did not come from Mount Kenya. And it falls within the scheme of things of trying to kill Jubilee, so that those within Mount Kenya are left in the wilderness kama Wanaisraeli when it comes to another time of voting.
Na kwingineko, maafisa wa afya katika kaunti ya Nairobi wametupilia mbali tetesi za mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika shule ya upili ya Upper Hill jijini Nairobi. Akizungumza na wazazi waliofika shuleni humo wakitaka kufahamu hali halisi, Daktari Carol Ngunu amesema kuwa afikia wanafunzi 100 waliripoti maumivu ya tumbo wamepatikana na amoeba, huku wanafunzi takriban 80 waliofikishwa hospitalini wameruhusiwa kurudi shuleni, 11 zaidi waliolazwa hospitalini wakitarajiwa kurudi shuleni hiyo kesho. Hata hivyo, maafisa hao wamekusanya sampuli ya maji na chakula kwa vipimo zaidi, wasimamizi wa shule hiyo wakithibitisha kuwa hakuna mpango wa kufungwa kwa shule hiyo.
We are investigating what could have been the original cause or source of that infection. We, as the health department, have also taken samples to be able to culture for cholera. So we did rapid tests and they turned negative.
Kwingineko, mamia ya wanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Meru wamejitokeza kusherehekea agizo lililotolewa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu la kubadilisha kuachishwa kazi kwa naibu chansela wa chuo hicho Romanus Odhiambo. Wakimpokea kwa kishindo mchana wa leo, Romanus amerejelea afisini, shughuli za kawaida shuleni humo zikitarajiwa kurejea hiyo kesho. Waziri Machogu vile vile aliamrisha kufanyika kwa hafla ya kufuzu kwa mahafali Jumamosi hii ya tarehe 11 kama ilivyopangwa hapo awali, agizo lililopelekewa vyema ama kupokelewa vyema na wanafunzi wa chuo hicho.
Power. Today is the big day. We have won the battle that we started. We want to tell the council that we are enjoyable. Not Machogu. Thank you, our father. Bring back our sweetheart. Power. ABC. We are very happy today. Our business is back. Everything is normal. We are very happy. Everything is going to go as planned. Comrade power. Comrade wisdom. Wisdom. We are very happy.
Na mwendeshaji magari ya Safari Rally Maxine Wahome atashtakiwa kesho kwa kosa la mauaji. Kiongozi wa mashtaka amesema kuwa Maxine, mshukiwa mkuu wa mauaji ya mpenziwe Asad Khan, atawasilishwa mahakamani kesho kujibu mashtaka hayo baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kiakili. Maxine anatuhumiwa kusababisha kifo cha mpenziwe kufuatia ugomvi nyumbani kwao Kilimani. Mpenziwe Asad Khan alifariki alipopokea matibabu.
Na mtazamaji, sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Taarifa za Kirk Machweo zitarejea muda usiokuwa mrefu.
The Department of PCEA Children Ministry Head Office has good news for you. Are you looking for a profession that does not disappoint? The place to be is at PCEA Shalom ECDE College, offering a course for a diploma in ECDE. Requirements are KCSE mean grade of C and above. You can also do upgrading from an ECDE certificate to a diploma, and the requirements are an ECDE certificate. Intake is currently ongoing, offering flexible modes of learning on e-learning or full-time. Enroll now and register for the 2023 class on our main campus at Zambezi Kikuyu along Nairobi Naivasha Road, Lake Training Center. You can also apply online via the PCEA Shalom ECDE online registration form. Shalom Academy and Junior Secondary School intake is ongoing. We have a one-year offer on zero tuition fee to all new grade 7 students. For more information, call the office on 0111 758 285 or 0113 107 958. You can get in touch with the director, Reverend Peters, on 0725 236 260. Send us an email, pceashalomdekte@gmail.com. Find us on Facebook and Instagram too at PCEA Shalom Dekte. Hostels and meals are available for the students in the same venue at a competitive price. You're welcome for a bright future career.
I am taking you, Elizabeth Mbaire, to live with me in a bond of fellowship from today onwards, in times of ease or times of hardship.
In times of prosperity or times of poverty, in times of illness or in times of good health, to love you and to make you happy.
Mwathani aromarathima na amũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmuone na amũkinyagĩrie wega wake. Mr. and Mrs. Joseph Ndege.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya taarifa za Kirk Machweo. Huku taifa la Kenya likiendelea kukumbwa na ukame, kampuni ya maji ya Thiwasco kwenye eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, imeanzisha mchakato wa kutumia malori ya kubebea maji kufuatia uhaba wa maji ambao umekuwa tishio kubwa kwa wakazi wa eneo hilo. Akizungumza wakati wa kukabidhi jengo la Thiwasco katika shule ya msingi ya Gatuanyaga, mkurugenzi wa kampuni hiyo ya maji Moses Kinya amesema kuwa wanaendeleza mazungumzo na mamlaka ya usimamizi wa rasilimali za maji WARMA kuhusiana na mashamba ya kusambaza maji ambayo itasaidia katika kutatua shida za mito ambayo ni chanzo kikubwa cha ukosefu wa maji kwenye eneo hilo. Jacinta Wamboi na mengi zaidi.
Wakazi wa eneo la Thika katika kaunti ya Kiambu wanaendelea kukumbwa na uhaba wa maji kwa muda sasa baada ya kukauka kwa mito na visiwa. Hatua hii inawalazimu kununua maji kwa bei ya juu na kuchangia kupanda kwa gharama ya maisha, hii ikitokana na makali ya ukame nchini. Hata hivyo, kampuni ya maji ya Thiwasco imeanzisha mchakato wa kukabiliana na hali hiyo ya upungufu wa maji kwa kuanzisha utumizi wa malori ya kubebea maji ambayo yatasaidia wakazi hao kupata maji kwa urahisi.
We are grateful for the work Thiwasco is doing, not only to make Thika self-sustainable for water, but to get clean, affordable water. Despite the challenges of drought, Thiwasco has gone ahead to make sure that water reaches everybody, even those who are far-flung, because they're distributing water through their bowsers, giving tanks, and also making sure that even institutions, they are supplying water with lorries to make sure that everybody has been reached by water.
Mkurugenzi wa kampuni ya maji ya Thiwasco, Moses Kinya, ameahidi kuwa tayari wameweka mikakati ya kusambaza maji katika maeneo yaliyoathirika zaidi, haswa maeneo ya Gatuanyaga na Komo, kwa kuanzisha usambazaji wa maji kutumia malori.
We have several programs that we have engaged in to ensure that the effects of the drought does not greatly or adversely affect our supply, and that has been by liaising with upstream water users, particularly the two major users, who is Nairobi Water at Ndakaini Dam, and also the Athi Water Works Development Agency, who are the developers and operators currently.
Bwawa la Kariminu 2 la shilingi milioni 24 ni mojawapo ya miradi kuu ya serikali katika kaunti ndogo ya Gatundu Kaskazini ambayo itasaidia katika kusambaza maji maeneo ya Juja, Ruiru, Nairobi na Thika. Bwawa hilo litasaidia kuzalisha maji zaidi.
Do donate points of water system when it is dry like this. Those are all things that we collaborate with our customers. But we intend now to move to another ward and then probably do the same. If we can, all the wards that are circulating, that are within us in Thika constituency, we would be very happy to do that.
Wakazi wa eneo hilo wanataka serikali kuingilia kati na kutatua shida ya maji ambayo imewakumba kwa muda mrefu kutokana na kukauka kwa mito na visiwa. Jacinta Wambui, Runinga ya Kirk.
Naam, turejelee taarifa yetu kuu ambapo aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ameachiliwa baada ya kushinda katika makao ya DCI mchana kutwa. Matiang'i aliyehojiwa na maafisa wa idara ya jinai hata hivyo alikosa kuandikisha taarifa yoyote, nakala ya taarifa zilizofikia runinga ya Kirk zikionyesha kwamba waziri huyo wa zamani aliamua kusalia kimya kulingana na mchunguzi aliyemhoji. Anavyoripoti Vincent Kerosi, kulishuhudiwa kizaazaa nje ya malango ya idara hiyo baada ya maafisa kujaribu kumzuia kinara wa Azimio Raila Odinga aliyejaribu kuingilia katika makao hayo.
Saa 2 asubuhi, waziri wa zamani wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i akawasili katika makao makuu ya DCI yaliyoko barabara ya Kiambu, kushoto, kulia na nyuma, akiandamana na mawakili wake, huku makumi ya wananchi wakiwa tayari wamejikusanya pembezoni kushuhudia hali. Matiang'i akiwasili saa 1:30 mapema, kwani alikuwa amepangiwa kujiwasilisha mnamo saa 3:30. Baada ya subra ya muda, Matiang'i akaingia pamoja na mawakili wake katika chumba cha usaili. Alipohojiwa kuhusu madai ya uvamizi wa polisi katika makao yake mtaani Karen, japo mawakili wake waliozungumza na wanahabari wakidai kuwa usaili huo ulichukua mkondo tofauti, akihojiwa kuhusiana na mali yake.
It is only much later that then now they came with a cautionary statement charging our client, saying they intend to charge him under Section 23 of the Computer Cybercrimes Act and Section 317 of the Penal Code. Let the point be made here, and we made it to them, that is clear that this was not a criminal investigation. This was vendetta and witch hunt.
Waziri huyo wa zamani alisalia katika makao hayo kwa muda wa takriban saa 9 kabla ya kuachiliwa huru.
The last instruction, I'm told you are not allowed. None of you will be allowed.
Well, this is a public office. You want me to order these people to move in by force?
Kizaazaa kikishuhudiwa maafisa kulinda lango walipojaribu kumzuia kinara wa Azimio Raila Odinga aliyetaka kuingia humo wakati wa usaili huo.
This is a public office. How can I be not allowed to see the director?
Just a minute. The consultation is an high level.
What kind of consultations?
Just
Look, look here. This is a public office. And I have a right to go inside. What law is that?
Japo Matiang'i aliachiliwa huru, mawakili wake sasa wanadai kwamba hakukuweko na uchunguzi wowote wa madai yaliyotajwa, wakidai kuwa yote hayo ni njama ya kulipiza kisasi kutoka kwa maafisa wakuu serikalini.
And I want to give this message to the President of the Republic of Kenya. My friend, my brother William Ruto, you are now running a country. Be very careful how you manage this country.
What we are talking about is vindictiveness. What we are talking about is vengeance by William Ruto and his Kenya Kwanza team against Fred Matiang'i. For us who served with Matiang'i in cabinet, we know that there was some differences between him and William Ruto. And today we want to speak to Ruto directly, that you cannot lead a country through vendetta. You cannot lead a country through vengeance.
Matiang'i sasa atatakiwa kujiwasilisha bila kukosa mbele ya DCI wakati wowote atakapohitajika kwa usaili mwingine uchunguzi huo unapoendelea. Vincent Kerosi, Kirk Machweo.
Naam, sasa tuelekee katika kaunti ya Migori ambapo kaunti hiyo imeanzisha mradi wa kupambana na ugonjwa wa malaria wiki chache baada ya halmashauri ya KEMRI kutoa taarifa kuhusiana na mbu hatari wanaosambaza malaria. Katika mpango huo uliozinduliwa leo hii Migori, takriban makazi 4,000 yanalengwa kunyunyuziwa dawa kama njia ya kupambana na mbu hao wanaosambaza malaria.
PMI has been working with the county since 2017 in the fight against malaria, and we have seen a reduction in the mosquito population in this county. So we are committed to continue to support Migori County. As I said earlier, this work has contributed to protection of pregnant women and children under 5. The numbers that we can share are that in the spray last year, over 100,000 children were protected against malaria and 16,000 pregnant women were also protected.
The survey we did in 2015, that is Kenya Malaria Indicator Survey, the contributing factor that raises the malaria prevalence in this county is the two couriers that we are not spraying because of the resource.
This project of spraying mosquitoes in our houses is going to reduce the malaria infections in Migori County. I know there is a lot of myths that have been going around about the spray and the drugs used to control malaria that are harmful, but they are very harmless. They have no any effect on human life apart from
Na mtazamaji, sasa tuangazie safu ya biashara. Naam, Kenya na Japan zimejitolea kuimarisha uhusiano uliopo kati ya mataifa hayo mawili baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kufanya mkutano leo hii na balozi wa Japan humu nchini Okaniwa Ken. Wawili hao walizungumzia njia mbalimbali za kukuza uhusiano na biashara kati ya Kenya na Japan. Rigathi akimshawishi Okinawa kuipigia debe taifa la Kenya kama kivutio kikubwa cha watalii, huku waziri huyo akiahidi kufanya kazi kwa ukaribu na uongozi wa Kenya Kwanza.
I really want to say I am very delighted that you are here. I want to assure you of our government's commitment to strengthen our relations and between the two countries.
And the respective people of Japan and Kenya. I want to appeal that we talk to the Japanese people to increase their flow here for tourism. We have beautiful parks with the animal heritage that is not anywhere else in the world. We have very beautiful beaches down at the coast, and we would like more Japanese tourists to come to Kenya and enjoy our hospitality, enjoy our cultural heritage, come and see our wildlife, and also interact with the people of Kenya.
The friendship between our two peoples remains very warm and very dynamic. Kenya is the largest recipient of our bilateral assistance to the whole of sub-Saharan Africa, and this is a reflection of how much we attach importance to Kenya.
Na baada ya kitambulisho hicho cha safu ya biashara, sasa moja kwa moja hadi ughaibuni. Na taifa la Nigeria limeshuhudia maandamano baada ya kiongozi wa upinzani Atiku Abubakar kuandaa maandamano ya amani kupinga uchaguzi mkuu uliopita, ambapo Bola Tinubu alichaguliwa kama rais wa nchi hiyo. Waandamanaji hao wakiongozwa na Atiku walielekea hadi katika makao makuu ya tume ya uchaguzi nchini humo wakitaka matokeo hayo kutupiliwa mbali na uchunguzi mwingine kufanyika. Kulingana nao, uchunguzi ama uchaguzi huo ulikumbwa na udanganyifu na wizi wa kura.
Irregularities during collation of the results. The opposition demands immediate removal of the chairperson and a fresh election. INEC is set to address some of the concerns before key governorship and local elections are conducted.
We have the right to protest under the Constitution. It doesn't stop us from going to court, the fact that we are protesting.
The INEC and the APC decided to select who they wanted. That was not an election. That is why we're here today.
Na sasa kwenye taifa la Afrika Kusini, na rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa amefanya mabadiliko kwenye baraza la mawaziri ili kumteua waziri mpya atakayeongoza wizara ya umeme ili kukabili shida ya kupotea kwa nguvu za umeme nchini humo kila siku. Hatua yake Ramaphosa inajiri baada ya swala la nguvu za umeme kupotea kutangazwa kuwa hali ya dharura mwezi Februari. Waziri Kgosientsho Ramokgopa atakuwa na kibarua cha kukabili giza la kila siku Afrika Kusini, kwani umeme hupotea masaa 15 kila siku na kuathiri wakazi. Kadhalika, rais amebuni wizara itakayoangazia utendakazi wa serikali ili kukabili swala hilo.
Our most immediate task is to drastically reduce the severity of load shedding in the coming months and ultimately end load shedding altogether. We are establishing two new ministries. The first of these is the Minister for Electricity, to deal with the immediate crisis of load shedding. The second is the minister with specific responsibility for planning, monitoring and evaluation, to focus greater attention on the performance.
Na mtazamaji, sasa tuvalie jezi pamoja na nati tuelekee moja kwa moja hadi viwanjani. Na timu ya Chelsea itakuwa inapania kufuzu raundi ya timu 8 bora kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Borussia Dortmund.
Dortmund walitoa ushindi muhimu wa bao 1-0 dhidi ya Chelsea kwenye mechi ya mkondo wa kwanza, na sasa The Blues wanahitaji kushinda kwa mabao zaidi ya mawili ili kufuzu kwa ujumla wa mabao. Mechi hiyo itakayosakatwa usiku wa saa 5 itakuwa kibarua kwa mkufunzi Graham Potter kuandikisha matokeo bora baada ya msururu wa matokeo duni. Chelsea huenda itawashirikisha wachezaji N'Golo Kante, Christian Pulisic na Reece James. Kwenye mechi nyingine, Benfica itachuana na klabu ya Bruges. Na mtazamaji, kutoka viwanjani mimi sina la ziada ila kukutakia usiku mwanana mtazamaji. Jina langu ni Aidah Munzatsi, shukran kwa kuungana nami.